Receiver Mwakitalima.
Naam.
Habari?
Mbombo ngafu.
Mbombo ngafu.
Mbombo ngafu.
Refari anamaliza kipenga kona.
Haikuwa rahisi wala haikuwa nyepesi. Katika mechi dume, mechi ya leo ilikuwa ni ngumu. Yule golikipa leo anataka kuizuia penalti ya Chama. Yeye anatafuta nini?
Na amezuia, sio
na ameizuia. Akajitangaze. Akajitangaze. Lakini haikuwa rahisi. Ninawashukuru wachezaji wetu wamepambana, viongozi wamepambana, mashabiki pia wamepambana. Leo ilikuwa ni do or die, lazima tupate pointi 3. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu tumezipata pointi 3. Inshallah tusubiriane tena mechi zijazo.
Mechi dume, refari anamaliza mpira. Tayari mchezaji wa Dodoma yupo anataka kupiga kona. Uone hii itakuwa gumzo leo hii?
Hakuna cha gumzo. Dakika 3 zilikuwa zimeongezwa.
4.
Ziliongezwa dakika 4. Dakika 4 zimeisha. Ilipoingia dakika ya 5 sekunde ya 36 refari anamaliza mpira. Alikuwa yuko clear kabisa. Alikuwa yuko sawa kabisa. Yeah.
Kwamba singesubiri kupiga?
Alikuwa yuko sawa. Dakika za nyongeza hazina tena kuongezea tena.
Inaonekana yuko sawa upande wa Simba. Dodoma hawajakubali.
Watajua wenyewe, hapa mjini hatulimi zabibu sisi. Hapa mjini njoo na akili yako basi.
Kila mmoja anazidi kushinda mechi zake. Alama 2 zinabaki pale pale utofauti. Hamuoni kama ubingwa unazidi kuwa mgumu zaidi?
Hapa ndio tunakwambiaje, tutapambana mwanzo mwisho. Tutapambana mwanzo. Yaani hii watoto wa mjini wanakuambiaje, haiishi mpaka iishe. Kwa hiyo ninachowaambia wana Simba wote, haiishi mpaka ishe. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Basi.
Naamini ubingwa upo.
Nimekwambiaje? Hatutoacha salama mpaka tone la mwisho. Yaani mpaka tone la mwisho la damu ndio tutaona tumeishia wapi, tumeishia wapi. Sisi wana Simba tuendelee kupambana. Niwaambie wana Simba, endeleeni kunywa mtori, nyama mtazikuta chini. Yeah.
Endeleeni.
Waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini.
Mmegoma sasa nyinyi kutoa alama kwa Dodoma, kama ambavyo mechi ya mwisho ilikuwa sare, lakini pia mtani kaachia alama 3 kabisa.
Dodoma wanawafunga wajinga. Dodoma wanawafunga wajinga. Simba huwezi ukamfunga tu kienyeji yenyeji tu. Dodoma yani hawawezi. Yani hawajawahi. Waliwahi kuifunga Simba mara moja tu katika mechi zao zote. Lakini ninachosema, kama wanapewa maelekezo, na niwaombe waendelee kuziahidi hizo timu hela. Waendelee kuahidi hivyo hivyo, mkimfunga Simba tutawapa milioni 100, mkimfunga Simba tutawapa milioni 50, tutawapasua mwanzo mwisho.
Kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala bado kila siku kinaendelea kuonekana ni kama vile vile, ana makosa mengi sana. Kuna wakati anaigharimu timu kupata matokeo.
Sio Mpanzu anaigharimu timu tena, wanaomsema Mpanzu washindwe walegee na mioyo yao. Elie Mpanzu Kibisawala bado anaendelea kuwa bora. Elie Mpanzu katika wachezaji ambao wanapita katika magumu ya mpira wa Tanzania ni Elie Kibisawala Mpanzu.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna timu ilishasema wao ndio mchezaji wao. Kwa hiyo wanahangaika kwa waganga, wanahangaika kuvunja nazi kwa ajili ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Mpanzu aliyelogwa huyo.
Na mimi niwaambie, Elie Kibisawala Mpanzu, mtoto wa mfalme, tunakwenda mapumzikoni na kuahidi, njoo twenzetu Vwawa, twenzetu Kalasha, twenzetu Mbimba, twenzetu Mloho, twenzetu tukapambane. Sisi hatuwezi kubishana na wao. Sisi Wanyamwanga hatutakubali Elie Mpanzu apotee.
Furaha hii mna uhakika mnakwenda kumaliza ligi nayo?
Tunakwambia tunao, hatutowaacha mwanzo mwisho. Yaani kama ni bampa tu bampa, afe kipa afe beki, tunao.
Bwana, shukrani sana.
Tuko pamoja, tukutane mechi zijazo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.